Imetoa onyo kali kwa watu binafsi na taasisi zilizonyakua ardhi ya umma ikiwataka kuondoka mara moja, la sivyo watafukuzwa kwa nguvu. Waziri wa Ardhi Alice Wahome ameonya kuwa serikali inapania kuwachukulia hatua kali walaghai wanaoigiza kama wamiliki wa ardhi kote nchini baada ya uchunguzi wa mashirika husika. Na kama mwanahabari wetu Mike Kaguongo anavyoarifu, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amewasilisha kesi ya kusitisha ubomoaji wa nyumba unaoendelea Athi River, Machakos.
Baada ya takriban wiki mbili afisini, waziri mpya wa ardhi Alice Wahome ameibuka na miale ya mioto ya onyo kali dhidi ya wanyakuzi wa ardhi ya umma kote nchini. Akizungumza jijini Nairobi mapema hii leo, Waziri Wahome ameeleza kuwa mchakato wa kufanikisha usajili wa ardhi kidijitali sasa umekamilika, hii ikiwa ni katika juhudi za kufanikisha uhakikishaji wa uhalali wa ardhi kwa urahisi.
The exercise was successful in laying down the infrastructure for digitization and automation of services.
Akisisitiza kuwa Wizara ya Ardhi haitekelezi ubomoaji, Katibu Mkuu wa Ardhi Nixon Korir ametenga wizara hiyo na wimbi la ubomoaji wa nyumba na mali huko Machakos. Usimamizi wa mmiliki halisi wa ardhi hiyo, kampuni ya Portland, vilevile wamesisitiza kuwa serikali ilitekeleza mchakato wa ubomoaji na idhini yao.
We ourselves from East African Portland and the government effected the eviction.
We don't enforce demolition or other enforcements in relation to access to land. That is the function of the owner of the land, of course, in conjunction with the security operators.
Katika msingi wa sakata ya ubomoaji huo na unyakuzi wa ardhi ya Kibuye huko Kisumu, Waziri Wahome amesema sakata zaidi zinazohusu mashamba zinasubiriwa huku wanaomiliki ardhi ya umma wakishauriwa kuondoka mara moja kabla ya kuondolewa kwa nguvu.
Any person on public land must start preparing to vacate with immediate effect or as soon as possible, because we are coming to recover public land.
And we are going to support the EACC, we are going to support the DCI to ensure that we provide relevant historical information in regards to various land.
Wizara hii imethibitisha kwamba kipande cha zaidi ya ekari 4,000 katika eneo la Athi River ni mali ya kampuni ya saruji ya Portland, ikifutilia mbali masharti ya fidia kwa watu walioathirika. Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amewasilisha kesi ya kusitisha ubomoaji unaoendelea. Na kufuatia ongezeko la visa vya unyakuzi wa ardhi kote nchini, Wakenya sasa watakuwa ange zaidi kufahamu ni hatua zipi madhubuti Waziri Alice Wahome atakazozichukua dhidi ya wahusika wakuu, hususan baada ya kuchukua usukani wa idara yake mpya ya Wizara ya Ardhi. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.